Naam, shukrani za dhati zimwendee Mola wetu ambaye anatuwezesha sisi tuweze kufuatilia haya masomo na kufanya shughuli zetu mbalimbali. Nikukumbushe tu kusubscribe katika chaneli hii ya Mbewa Tiba Asilia. Kama wewe ni mgeni, basi nikukumbushe kusubscribe katika alama nyekundu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo yanahusiana na tiba asilia ambayo utakuwa unapatiwa katika chaneli yako pendwa ya Mbewa Tiba Asilia. Naam, kwa siku ya leo tutaangalia kiundani zaidi ugonjwa wa UTI, madhara yake, dalili zake pamoja na tiba yake. Naam, ugonjwa wa UTI, kwanza kabisa UTI, ile U inasimama badala ya urinary, T inasimama badala ya tract, alafu ile I inasimama badala ya infection, yani maambukizi. Kwamba UTI ni ugonjwa ambao unatokana na maambukizi katika mfumo wa mkojo ambao unasababishwa na wadudu kama bakteria, fangasi na virus mbalimbali. Dalili za UTI ni kama zifuatavyo. Tusikilizane kwa makini hapa katika hizi dalili, maana kuna watu wanapata mikanganyiko mbalimbali kutokana na hizi dalili. Mtu anaweza akaona dalili akaona akahisi labda ni tatizo lingine, akaanza kuogopa au akawa hana wasiwasi na kulichukulia uzito tatizo. Dalili ya kwanza ni kukojoa mara kwa mara. Dalili hii ni dalili mojawapo ya mtu ambaye ana ugonjwa wa UTI na bado hajafahamu kama anaumwa UTI. Kwamba dalili ya kwanza utakuwa unakojoa mara kwa mara. Dalili ya pili, maumivu wakati wa kukojoa. Unaenda kukojoa unakuta maumivu kabisa wakati wa kukojoa. Dalili nyingine ni kuhisi kuunguzwa na mkojo. Mkojo unakuunguza unavotoka kama vile unakuwa kama moto fulani hivi unaunguza. Kwamba hiyo dalili inatokea watu wengi sana na mtu huwa anashindwa kufahamu ni nini tatizo. Kwamba tatizo ni UTI. Alafu dalili nyingine ni maumivu chini ya kitovu au maumivu ya kiuno. Kwa hiyo kuna dalili kama hiyo. Mtu anaweza akapatwa na maumivu chini ya kitovu, maumivu kwenye kiuno, kiunoni, kiuno kinauma, hiyo ni UTI. Dalili nyingine, mtu anaweza kawa na uchovu, anayakahisi kuchoka na kuhisi homa kali, hiyo ni UTI. Naam, dalili ndio kama hizo. Utakapoona hizo dalili basi ni dhahiri kuwa una UTI. Lakini pia baada ya kuangalia hizo dalili tukaangalie na madhara ya UTI, kwamba ukiachilia sana katika mwili wako, umeona kabisa dalili hizo umezipata na bado hujatumia dawa, hujaenda kwa wataalamu kutafuta tiba, Je, utapatwa na kitu gani? Madhara yake yatakayotokea hapo ni figo kushindwa kufanya kazi. Mtu unasikia figo imefeli hivi na hivi. UTI hii ukiachilia figo zitashindwa kufanya kazi. Unaona, kutokana na bakteria kushambulia figo. Bakteria wale wa UTI wataenda kushambulia figo, mwisho wake figo itashindwa kufanya kazi. Na madhara mengine ni maumivu ya mgongo, kiuno na nyonga. Unakuta mtu analalamika tu kila siku, mi bwana, mimi nyonga inasumbua, kiuno, mgongo. UTI ukiachilia sana inakuja kukutokea tatizo kama hilo baada ya muda fulani. Dalili na madhara mengine ni kushindwa kubeba mimba. Hii ni kwa wanawake, hii inatokea sana. Unakuta mtu analalamika, oh, labda nimerogwa hivi na hivi, lakini mtu anakuwa hajajiuliza mwanzo alikuwa anapatwa na tatizo gani. UTI alikuwa anaiachilia, hajaitafutia dawa mbadala ambayo itamsaidia. Naam. Na madhara mengine ya mwisho kabisa ni kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Unakuta msichana akiwa katika tendo anakopa ajisikie raha yoyote, asikii furaha yoyote, afurahii tendo. UTI pia inaweza kusababisha madhara kama hayo. Sasa tuangalie tiba yake. Tiba yake. Nadhani hapo katika hiyo picha mnaona hizo dawa tatu hapo nimeziweka. Hapo hiyo nyeusi ni habati soda, na hizo zingine hapo kuna mnengonengo na kuna msigi. Lakini pia ukiachana na hizo dawa, kuna dawa zingine hapa ambazo utabidi uchanganye na hizo dawa unazoziona hapo. Hapo nimeziwekea tu, lakini inabidi uongezee na dawa zingine ili ziweze kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo hapo utaongezea mwatya, utaongezea mfuleta, utaongezea mwinu, utaongezea mwifu, utaongezea na mjafari.
ili dawa iweze kufanya kazi vizuri kabisa. Ukisha utachanganya huo mchanganyo wako, utaweka sehemu sahihi vizuri kabisa, utakuwa unakunywa. Unaweka kwenye chai au maji ya moto, unakunywa siku 14. Hakikisha unakunywa siku 14, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo inakuwa kama mara 28 hivi mpaka kumaliza. Asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo inakuwa 14 mara 2 ni 28. Kwa hiyo utakuwa unatumia hivyo huo mchanganyiko, unaweka kidogo kwenye chai au maji ya vuguvugu, maji ya moto, unakunywa. Hatimaye UTI itaenda kuondoka kabisa. Hii dawa ni dawa nzuri kabisa, dawa ya UTI sugu. Wewe unayesumbuliwa na UTI sugu, changanya hizo dawa. Hakikisha ukose hata dawa moja hapo. Dawa zote nilizokutajia uchanganye ili uweze kujipatia tiba. Acha kuteseka tena, tiba zinapatikana za UTI. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta kupitia namba zifuatazo: 0783 57 92. Narudia tena 0783 73 57 92 au 06 26 10 40 51. Tupigie kupitia hizo namba, utapata majibu ya maswali yako, utahudumiwa vizuri kabisa. Na nikukumbushe tu tunapatikana Mabibo, Mabibo Maktaba, karibia na Engo sokoni. Ukiulizia tu duka la dawa za asili ambalo limeandikwa Dr. Kapilima, utafikishwa kabisa bila wasiwasi. Naam. Niseme tu sina la ziada, nikukumbushe tu kusubscribe katika chaneli hii, kulike na kucomment, ili uweze kupata video zingine kwa urahisi kabisa. Sina la ziada. Naam. Asante sana.